Basi nilivyomwandikisha nifikiria kusema kwamba labda huyu mtoto aongoza wenzie atakuwa na akili. Sasa ile nyumba iliweka mpangaji haikuwemo mle. Atoka Dar es Salaam anafikia huko mjini, anamchukua mpangaji mwingine anamweka mle mwenye nyumba, kamchukulia na hela karibuni milioni 3 sijui na 600,000 bila kuja kuniambia mimi. Nikawa nimeambiwa tu na wengine kwamba we nyumba ile kule, mbona yule mtoto wako ameleta vurugu sana, amekushachukua hela, wewe unayo habari? Nikamwambia sina habari mimi. Mpaka sasa vurugu kubwa sana, safari sijui ya ngapi ya sita kuingia huko unani mpaka Irembo kule nimefika safari mbili.
Yaani limefika mahakamani.
Alichukua hela kule
Hmm?
Umefika Ilembo wapi? Kwa nani?
na
Ulifika Ilembo wapi?
yeye
Wewe ulipelekwa mpaka wapi?
malalamiko.
Wajue unasumbuliwa unapelekwa wapi?
Ulienda Ilembo kufanyaje?
Mwenyekiti, si siku ile nilimwambia na masikio yameanza kupungua, lifutwa jina lake kule kwenye nani, jina lake lifutwe
Je,
Jina lifutwe kwenye hati.
na liandikwe jina langu.
Anaitwa nani mtoto baba?
eti huyo mtoto anayekusumbua ni nani jina?
Ananisumbua Nemesi
Eh.
Nemes. Nemesi Majaliwa Msafiri.
Majaliwa.
Watoto kikawaida walikuwa wanaandikisha watoto, hasa aliandikishwa kaka yetu, lakini kwa maki huyo mtoto amekuja anamtoa mpangaji wa mzee amweke mpangaji wake.
Huyo ni kaka yenu wa kwanza.
Hapana, nafuatana naye ni wa saba kuzaliwa.
Ah, ni mdogo.
Nafuatana naye mie, mi wa mwisho.
Ah. Ah. Huyo mpangaji ameshamtoa.
Bado hajamtoa, bado yuko yule wa zamani aliyempangisha mzee.
Siueleze kwa urefu mnamopita pita. Sasa ukieleza kifupi kifupi shida ni nini? Mnakopelekwa pelekwa na wewe kijana.
Yaani wewe huyo sasa kama ndo mzee ueleze.
Kwanza wamepelekwa mahakama ya mwanzo.
Wamepelekana mahakamani.
Mahakama ya mwanzo
Nani amewapeleka?
alienda ye mwenyewe Neme kumshtaki yule mpangaji aliyemweka mzee.
Nani? Nemes.
Kesi ilishaisha, lakini bado anakazania mtoe yule mpangaji wa huyo mzee amweke mpangaji wake.
Kesi hiyo inasemaje?
Walifukuza, walifukuza.
Eh? Yaani uamuzi ulikuwa ni
Yaani mahakama iliamuaje?
Alishinda yule mpangaji wa mzee. Kwa hiyo wenyewe wakatoa kwamba ambaye haliziki basi apeleke Sumbawanga.
mpangaji anaitwa nani?
Mzee alichokuwa anataka libadilishwe jina la Neme, arudishe jina lake.
Ili siwezi kulitolea maelekezo ya moja kwa moja hapa, ila tutakachokifanya tutamtafuta, nitakuwa na mtu kutoka ofisini kwangu, kutoka ardhi, mwanasheria pamoja na mzee mwenyewe, na tutaangalia utaratibu mzuri ambao mzee anaweza kupata haki yake, kwa ili mzee asikilizwe, lakini tupate na hukumu pia ya mahakama ile kwamba hukumu ilisema nini, ili tuweze kumtendea haki yake. Na nitoe rai kwa vijana ambao tuko hapa, jamani, tusitafute laana ambayo sio ya lazima. Mzee anakupa heshima tu ya kukupa nyumba, alafu ghafla unataka kugeuka. Sijajua ana umri gani, ila nadhani kuna vitu vinamchanganya. Yaani kwa kweli inasikitisha, ila vijana msiige mfano, ni mfano mbaya sana wa kijana mwenzenu ambao nimeupata hapa. Kwa sababu hata ukimwambia athibitishe alijengaje hiyo nyumba, sijui kama atakuwa na ushahidi kwamba alijengaje. Lakini tutalifanyia kazi baba, ili upate haki yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.